Tunaelezwa mamia ya wakazi wa Arusha wamejitokeza kuwasilisha kero za migogoro ya ardhi ambazo zimedumu kwa muda mrefu, hivyo wameiomba serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo itatue migogoro inayowakabili. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Kwa hiyo tumekutana leo ili yale matatizo yote ambayo ni sugu tuyawekee utaratibu. Itakayoshindikana kupatikana majawabu leo, tutawapa muda, na kwa sababu wahusika wote tuko hapa, tutakubaliana ndani ya muda gani hilo jambo la huyo mtu litakuwa limekwisha, na baadaye tutafanya kikao kingine cha kupokea mrejesho kwa wale wote ambao wametupa shida zao, tumehistoria majawabu kuja kuwapa taarifa ya namna gani tumehangaika na changamoto.
Mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Arusha, Fadhili Mdachi, amesema kuwa wamekuwa wakitoa hukumu kwa wakati, lakini cha kushangaza utekelezaji wake umekuwa ukichelewa mara kwa mara, hivyo kusababisha mlolongo wa migogoro katika baraza hilo.
Tayari kuna oda imeelekezwa kwa dalali, pengine halmashauri ya jiji watoe msaada wao katika kutoa hicho kijiko bila ya gharama, ili zile gharama za dalali basi zipungue, tekeleza hiyo hukumu.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameanza zoezi hilo na utaratibu wa kusuluhisha migogoro ya ardhi katika halmashauri za wilaya zote zilizopo katika mkoa wa Arusha, ambapo wilaya ya Karatu inafuatia katika utatuzi huo wa mgogoro. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.